Nadhani mnasikia katika vyombo vya habari, haipiti wiki kusikia mtoto amebakwa, mwanamke amebakwa, fulani mwanamke ameuawa, nani amechinjwa, katika vitu kama hivi. Sasa ni vitu ambavyo kwa kweli katika maendeleo yetu na sisi kama taifa tunapotaka kuelekea Tanzania ya viwanda ama na uchumi wa kati, hatuwezi tukaruhusu masuala ya ukatili wa kijinsia yakawa yanatutambulisha sisi kama nchi. Kwa hiyo tuna mpango mkakati wa kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Lakini wiki iliyopita tulikuwa na mdahalo mkubwa sana na tuliwashirikisha viongozi wa dini, viongozi wa mila, viongozi wanazuoni, viongozi wa serikali na wadau mbalimbali kuwa na mjadala wa kitaifa jinsi gani tunaweza tukatokomeza na kudhibiti ukatili wa kijinsia. Na tunaendelea kujipanga ndani ya serikali kuhakikisha kwamba tunashughulikia kikamilifu. Moja ni kuanzisha madawati ya kijinsia katika jeshi la polisi, mpaka sasa hivi tuna zaidi ya 500. Lakini pili, tunahimiza uanzishwaji wa kitu tunaitwa One Stop Center kwa ajili ya huduma kwa wahanga wale ambao wamepata matatizo haya. Siku za nyuma ilikuwa mtu anabidi aende polisi, akitoka polisi aende kupata ushauri nasaha, baadaye apate matibabu. Sasa tunataka huduma zote hizi zipatikane katika eneo moja. Muharakishe ku set up One Stop Center. Katika nchi nzima tuna mikoa 10, tunataka mikoa yote Tanzania tuwe na One Stop Center angalau kwa kuanzia katika mikoa yote, alafu tutashuka chini katika maeneo mengine. Lakini jingine ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili ni lako, nikuombe. Serikali iliagiza kwamba tuanzishe kamati za ulinzi wa wanawake na watoto. Kwa hiyo hizi kamati ni muhimu sana zikaanzishwa katika ngazi ya mkoa mpaka katika ngazi za kata. Zina majukumu ya kwenda kuyasimamia haya mambo na ufuatiliaji wa matukio ya ukatili wa kijinsia. Kama mkoa wa Morogoro hatujalifanya hilo, niliombe sana kwa sababu ni maagizo ya serikali, niyaombe sana twende tukayasimamie, ili sasa hizi takwimu ambazo tunazozipata za ukatili wa kijinsia, matukio zaidi ya 1400 katika mkoa huu wa Morogoro yawe ni historia. Lakini na mimi niombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati yako ya ulinzi na usalama mtusaidie. Mara nyingi matukio ya ukatili wa kijinsia yanafanywa na watu ambao wako ndani ya familia na ni watu wa karibu sana na familia. Kwa hiyo kuna tendency katika baadhi ya maeneo mengine, kwanza wazazi kufurahia kwamba tukio hili limetokea, ni fursa ya wao kujinufaisha kwa kupewa mali au fedha au mifugo. Lakini pili, kuna hali ya kutaka kuimalizana ndani ya familia. Mimi niwaombe sana viongozi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunataka mabinti wetu wasome na watimize ndoto zao. Mtusaidie sana kwa sababu hizi mimba za utotoni ni changamoto kubwa sana. Mimba 2555 ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Ni takriban tunaongelea mimba 200 kila mwezi. Ni takriban tunaongelea mimba 30 karibia kila siku. Sasa ni nyingi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kuna kazi ambayo tunahitaji tuifanye katika mkoa huu kuhakikisha hawa mabinti 2555 ambao ndoto zao tunawakatisha, ili basi hatua zichukuliwe, kwa sababu tunaangalia hapa kesi zilizopo polisi ni 268, zilizohukumiwa 38. Tuna matukio 2500, kesi zilizokuwepo mahakamani 268 na zilizohukumiwa ni 38. Hakuna uwiano, kwa sababu adhabu ya ipo kwa mtu yeyote ambaye anakatisha masomo. Na mimi niseme tu, tuwe wakali, tushughulikie mzazi, tumshughulikie aliyehusika kumpatia mtoto ujauzito, tuwashughulikie walimu wakuu ambao hawakutoa taarifa, tuwashughulikie watendaji na wenyeviti wa kijiji ambao nao hawakutoa taarifa, ili kila mmoja awajibike kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba anakuwa ni mlinzi watoto wa kike katika jamii yetu, ili watoto hao wa kike waweze kutimiza ndoto zao.
Katika mkoa wetu wa Morogoro kwa mwaka 2017-18 idadi ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi waliotambuliwa kimkoa ni 47,507. Kati yao wanawake ni 20,813 na wanaume ni 22,694. Mashauri ya ukatili Wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto yaliyotolewa katika mamlaka mbalimbali, jumla ya mashauri ya ukatili ya kijinsia yalikuwa ni 1482 na kwa watoto jumla ni 819 na yamefanyiwa kazi. Kesi zilizopelekwa mahakamani ni kesi 268 na kesi zilizopata hukumu ni kesi 38. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa mwaka 2017-18 jumla ya matukio ya ukatili ya kijinsia kwa watu wazima ni matukio 1482 na matukio ya ukatili dhidi ya watoto yalikuwa 819 na kesi zilizofikishwa mahakamani zilikuwa 268 na kesi zilizohukumiwa zilikuwa jumla 38. Taarifa ya mimba za utotoni. Mheshimiwa Naibu Waziri, mkoa pia una tatizo la mimba za utotoni ambapo kwa mwaka 2017-18 jumla ya matukio 2555 ya mimba za utotoni yaliripotiwa kimkoa. 1660 yameripotiwa kutoka dawati la polisi, 461 yameripotiwa kutoka mashuleni, 407 kutoka vituo vya afya na 27 kutoka kwenye jamii.